Endelea na sehemu ya 12 msikilizaji ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Till Death, yani mpaka kifo. Katika sehemu ya 11 tuliishia pale ambapo bibie wa kuitwa Maria alikuwa ameshamsakizia msara Beatrice msala wa uchawi. Ni pale alipokuwa ameenda nje kuanza kufanya wanga wake, lakini akawa amevaa gauni la bibie Beatrice, au sio bana? Na alipokuwa yuko huko nje, mama mwenye nyumba ni bibi yake Natanya akawa amemuona. Baadaye akawa amekimbia na kurudi ndani. Wakati amefika ndani akapishana na Grace akiwa yuko mbio mbio kweli kweli, na alipokuwa amepita Grace akajua kwamba ni Beatrice. Na ndipo alipoingia Bibi Tanya na kumwambia Grace waamshe watu wote ndani ya nyumba ya haraka sana. Bibi Tanya akaongea kwa hasira huku akiwa anakaa kwenye kocha, ni sofa. Kuna nini mama? Sitaki maswali, nimesema amsha watu wote wazima wa nyumba hii hapa na wagongee vyumbani mwao isipokuwa watoto tu. Alimwambia Grace akawa ameitikia na kwenda kwenye korido la vyumbani na kuamsha watu wote, wakaja sebuleni wakishangaa kulikoni, wakimkuta Bibi Tanya akiwa amejawa na hasira. Kuna shida gani mama, mbona tunaamshana usiku? Travis akamuuliza. Tunaishi na mchawi na mshirikina humu ndani. Wakati tumelala yeye anaenda kuloga tu, na ndio maana kuumwa kuishi humu ndani. Mchawi nani tena? Unazungumzia nini mama? Watu wote walimshangaa wakigeukiana, akiwemo Maria na Beatrice. Ni huyo hapa, mchawi mkubwa mwanga wewe. Beatrice alinyoshoa kidole akabaki ametoa macho. Kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza katika sehemu hapa ya 12. Mtunzi wa simulizi nzuri kweli kweli ni Lia Goeje, director ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo andaji. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, gonga likes ya kutosha na share, na uendelee kuenjoy simulizi hizi tamu kweli kweli kutoka studio hizi za Simulizi Mix. WhatsApp ni nambari 0677062012. Na ukumbusha tuje katika namba hiyo 0677062012. Tuambie tu save namba yako, sita save yako kwa ili uweze kuona status, na status huko unapata taarifa za simulizi zote mpya zinazokuwa zinatoka kutoka studio hizi za Simulizi Mix. Tuende pamoja kujua nini kilijili katika simulizi tamu kweli kweli, Till Death, yani mpaka kifo. Ni huyu hapa mchawi mkubwa. Bi Tanya aliongea kwa ukali huku akiwa anamnyoshea mkono Beatrice ambaye alibaki ameshikwa na bumbuazi baada ya kutuhumiwa tuhuma hizo nzito asizijua na asizowahi kabisa kuzifanya. Watu wote wakamgeukia. Mimi mchawi? Ye mwenyewe aliuliza kishangaa. Mama, unazungumzia kuhusu nini? Kitu gani ambacho kimetokea? Travis alihoji, na Maria ambaye alikuwa amesimama pembeni ya Beatrice naye akamgeukia mwanadada huyo akimsikitikia kinafiki, na pembeni yake kama kawaida lazima awepo Nikita ambaye alimfinya mkono, lakini Maria akamkazia macho. Usiku nimetoka nashangaa kumuona binti anatoka usiku, kutazama kwa makini ni huyo Beatrice na gauni lake hili alilolivaa hapo. Mama huyo aliongea, na ni kweli Beatrice alipoamka usiku huo alichukua gauni lake hilo na kulivaa kisha akaja nalo sebuleni. Ni lile lile ambalo amevaa Maria usiku wakati akiwa anaenda kuwanga, yani kuroga kule kwenye bustani ya miti. Yaani sijui nilipata wapi akili ya kuweza kuvaa gauni la huyo mjinga Beatrice. Yaani nilicheza mule mule, maskini bibi wa watu esi anajua moja kwa moja kwamba aliyemuona usiku ni Beatrice, kumbe ni mimi. Ndio basi tena Beatrice, jumba bovu limekuangukia, ingawa bibi kaniharibia kweli kweli shughuli yangu huyo naye. Hapa wote wangelikuwa wananisikiza mimi sasa hivi na kufanya ninachokitaka mimi. Yeye kaja kunitibulia madawa yangu mimi. Sijui kama shangazi atanipa tena safari nyingine. Atasema kwamba ni mzembe yani. Maria aliongea kimoyo moyo. Lakini mama, mimi mbona sikutoka usiku, nilikuwa niko chumbani tu muda wote. Kelele mwanga mkubwa wewe. Macho yangu hayaoni vizuri, lakini sio vyote ambavyo nisivyoweza kuviona. Beatrice alinyamazishwa na mama huyo akabaki kimya tu akishindwa hata kumaliza sentensi yake. Travis akabaki akiwa anajikuna kichwa tu akishindwa hata kuamua awe upande upi, na ndipo Grace akatoka taratibu na kumsogelea Beatrice karibu karibu. Be, hebu niambie ukweli, nini ambacho kinaendelea hapa? Hamna kitu chochote Grace, mimi sio mchawi wala mwanga. Sijui mambo hayo na naenda kanisani mimi. Sasa usiku wa manane, kwa nini ulipokuwa umetoka nje muda ule ukanipita hapa sebuleni wakati najisomea, nikakuita wala hata hukuniitikia, ukakimbilia tu chumbani mbio mbio tu ikionekana kwamba unamkimbia Masesa? Ulikuwa umetoka nje usiku wa manane ukufanya nini labda be? Mimi nimetoka nje usiku wa manane? Mbona sijatoka usiku wa manane kwenda popote pale jamani? Naongea ukweli kabisa. Labda mama umri umeenda, ningesema kwamba huenda ameona vibaya au alikuwa ameota, lakini mimi huwezi kabisa kunidanganya be. Nimekuona kwa macho yangu kabisa mawili kabisa ukiwa umepita sebuleni hapo tena ukaziba kabisa sura yako nisikuone, na kama mama anavyosema ukavaa gauni lako hili hili ambalo unalolipenda. Kuna nini ambacho kinachoendelea nyuma ya pazia ambacho hatukijui Beatrice? Grace, ungejibu maswali yetu wala tusingekupigia kelele kabisa. Lakini mimi nilikuwa niko chumbani tu na sikutoka kwenda popote pale jamani. Hata Maria anajua kabisa, muulizeni hata wala usiniingize kwenye ujinga wako mie. Kutoka utoke wewe, kuwanga ukawange wewe, alafu mwisho wa siku eti unitaje mimi? Aka sitaki.
Hata mimi kuna muda fulani niliamka usiku nikashangaa mbona nimelala peke yangu tu na simuone Beatrice. Nikajilalia zangu tu, nikajihisi labda kwamba tulikuwa tumeenda chooni na atarudi tu, na sikujua kama alikuwa anaenda kukorofisha yake huko yani. Maria akaongea na kuzidi kuchochea moto, na ndipo Travis akamfuata Beatrice taratibu na kumsogelea karibu. Na wewe unaamini hizi tuhuma ambazo ninazotuhumiwa? Nashindwa kwa upande wote be, lakini nina swali moja kwako. Kwa nini ulitoka usiku wa manane mpaka mama na Grace wakakuona? Basi tuseme kwamba mama macho yake hakukuona vizuri, basi ndo mpaka Grace naye pia asikuone vizuri, mtu ambaye mnafahamiana kabisa na akakuita kabisa lakini hata hukumuitikia. Siamini kama na wewe huamini chochote kile kuhusu mimi. Mimi sio mchawi, sio mwanga na sio mshirikina, na kingine siamini kabisa katika mambo hayo. Samahani. Beatrice alimjibu mwanaume huyo na kuondoka taratibu akiwa anapita kuelekea chumbani. Unaenda wapi sasa be? Travis aliongea akiwa anamfuata nyuma nyuma. Naondoka, naenda kusanya kitu changu. Hamwezi kabisa kuishi na mwanga mkubwa humu ndani. Ndio aondoke tu, hana faida yoyote ile humu ndani zaidi ya uchawi tu na ushirikina. Na ndio maana sasa hivi mpaka mjukuu wangu mimi mwenyewe anisikilizi kabisa hata. Kila mara ni dada be, dada be. Bibi Tanya aliongea na kusonya kwa hasira, na mwanamama Georgina ambaye amesimama nyuma nyuma kabisa bila kuzungumza akabaki anatabasamu tu. Na ni jana tu, sijui ni leo, eh? Alimwekea binti yangu Tanya nywele kwenye maji yake tu ya kunywa, nikagundua na kutoa nywele hiyo, la sivyo Tanya angelogwa kabisa hivi hivi. Kama mimi mama yake nisingekuwa makini kama mama kuchunguza kila anachokipeleka kinywani mwanangu. Georgina aliongezea. Ndio, ni kweli kabisa, hata mimi nilikuwepo wakati yule mchawi alipokuwa ameanza shughuli yake hiyo. Nikita naye akachangia mada, wote wakaungana na kumzungumzia Beatrice ambaye alikuwa ameshaondoka tayari, ameenda chumbani, na Travis akamfuata mpaka chumbani na kuingia, akamkuta mwanadada huyo akiwa anapanga panga nguo zake tayari kuondoka. Unafanya nini sasa? Naondoka. Saa hizi usiku wote huu? Ndio, kwani mchawi anaogopa giza? Lakini ungesubiri kukuche kwanza ndipo tuangalie utaratibu wa kuweza kufanya be. Sasa saa hizi usiku wa manane, wewe ni mtoto wa kike, sio salama huko nje. Hakuna haja ya kunielekeza chochote kile Travis. Nikiendelea kukaa humu ndani masaa machache yajayo na mtu akaanguka au akaumwa, si nitakuwa ni mimi ndo ambaye nimesababisha balaa. Sihitaji mtu kwa upande wangu kwa sasa hivi. Nisichokipenda ni kushutumiwa tu kwa kitu ambacho sijafanya na nikilazimisha nionekane kwamba nimefanya. Najua hutaki kuwa upande wao na pia hutaki kuwa upande wangu. Usijali na usipate shida kabisa. Amini kile unachokiamini. Nitakaona chini na kuzungumza nao vizuri. Haina haja Travis, bye. Aliongea akijitwisha kichwani mfuko wake wa nguo wa shangazi Kaja na kumpita mwanaume huyo na kutoka taratibu kuelekea sebuleni alipokuta wakiwa wamesimama na msubiri atoke, wakiongozwa na Bibi Tanya mwenyewe ambaye alisimama kidete mwanadada huyo asibaki kwenye nyumba hiyo kabisa. Usiku waondoke. Akawapita taratibu huku wote wakiwa wanamkata macho. Tuna Grace ambaye alikuwa akimpenda sana Beatrice alibaki akiwa anatikisa kichwa kumsikitikia. Akatoka ndani ya jumba hilo huku akimsindikiza nyuma nyuma, naye akatangulia mbele mpaka kwenye lango ya geti kuu, huku Travis akibaki nyuma nyuma akijikuna kichwa na Georgina akimfuata taratibu akimsogelea karibu. Pole sana baby. Najua ulimwamini sana lakini ndio hivyo tena, kauvunja uaminifu wake. Georgina aliongea. Travis akamtazama tu bila kumjibu chochote. Aligeuka, aliwacha sebleni, yeye akaingia chumbani kwake haraka haraka na kuanza kutembea tembea akijikuna kichwa na kidevu akiwaza cha kufanya, na wakati huo huo alikumbuka. Haraka haraka akaifuata kompyuta kwenye meza yake na kuiwasha, kisha akavuta kiti na kukaa akianza kuibonyeza bonyeza na kutazama kwa umakini, ikionekana kuna jambo alikuwa analifuatilia. Beatrice akatoka nje ya jumba hilo usiku huo wa manane akiwa na mfuko wa nguo wa shangazi Kaja akitembea taratibu. Ujasiri wote ukiwa umemuisha, nje kukiwa kupo kimya na kunatisha, sauti za mbwa akibweka tu kwenye nyumba za watu ndizo zimetawala. Alitembea mwendo dakika kama 10 hivi akiuacha mtaa wa nyumba za wenye pesa na kuingia mtaa wa Uswahilini penye vichochoro vichochoro, lakini yeye akifuata barabara ya moja kwa moja, na ndipo alipokutana na kundi la vijana wapatao 7 wakiwa na nondo na mapanga wakionekanika wametoka kufanya uhalifu. Wakamuona naye akasimama kwanza akiwa na wazo cha kuweza kufanya. Ingawa alikuwa anaelekea upande mwingine, akageuka na kuanza kumfuata taratibu, naye akaanza kurudi kinyume nyume kujaribu kuweza kuwakimbia, na kwa bahati mbaya akajikuta akiwa anashikwa bega. Alipogeuka kumbe kulikuwa na wengine wanne nyuma wanamsubiri, jumla wakiwa 11. Unaenda wapi mtu mzuri, mbona kama vile unatukimbia hivi? Mmoja alimuuliza. Unaenda wapi mlembo, mbona unatukimbia eh? Walimuuliza Beatrice ambaye alianza kurudi kinyume nyume taratibu akishusha mfuko wake wa nguo wa shangazi Kaja kichwani ili tu kujiandaa kukimbia, lakini alishachelewa maana nyuma pia alikuwa ameshikwa mabega na mwanaume mwingine. Kumbe wanne wengine walikuwa wako nyuma yake na jumla wakiwa hapo 11.
Jamani niacheni na safari zangu tu, wala sitaki kugombana na watu kama nyinyi, aliwaambia akijikuta yupo katikati. Sawa, hasa watu kama sisi unadhani kwamba utagombanaje na sisi mlembo eti? Watu kama sisi ni wa kutupa tu tunachokitaka kisha tunaondoka. Tuhesabu hapa tupo 1 2 3 mpaka 11. Na ukitupa dakika tatu tatu za zawadi, basi nusu saa tu tunamalizana na wewe. Wewe utapata utamu na sisi tutapata utamu, shida iko wapi? Mimi sio malaya na asithubutu mtu kunisogelea, nitawapiga. Aliwatisha wote wakaanza kuangua kicheko akimcheka na kwa mikwala yake ambayo alikuwa amewawekea, kisha mmoja akamshika kiuno akamtekenya jamaa huyo, akashtukia mfuko mzima wa nguo shangazi Kaja ukiinuliwa na kutua kwenye kichwa chake, akabamizwa na kuyumbayumba, kisha akaanguka chini mzima mzima. Beatrice akaanza kuzungusha mfuko huo kuwatishia, nao wakamuona kama vile anacheza, wakaanza kumzongazonga ili kucheza naye mchezo alioanzisha. Akapata upenyo na kuchomoka, akaanza kuwakimbia, lakini kosa alilofanya ni kung'ang'ania mfuko wake wa nguo shangazi Kaja, akataka kukimbia nao, na ndio uliompa uzito, wakawa wanamkimbiza kwa raha zao yani. Wengine wakimtangulia mbele na kumsubiri, lakini ikiwa ni barabarani, na ndipo walipomzunguka tena na kumkamata mikono. Niacheni, niacheni nitawaumiza nyie, aliwatisha akifurukuta, lakini asingeweza kabisa mbele ya wanaume hao 11 na tena wenye silaha. Na ndipo mmoja yule aliyemkuwa amemtandika na begi akamsogelea na kumzaba kofi zito la shavuni, akilipiza kitendo cha kupigwa na begi hilo zito kichwani. Beatrice akainama pembeni baada ya kupigwa kofi, huku mdomo ukiwa umechafuka kidogo na damu kidogo zikawa zinamtoka. Wewe unampigaje mtu wa kike? Acha ujinga bwana. Huyu sio kumpiga makofi bwana. Huyu ni wa kumpiga chini huko. Ameniumiza mjinga huyo. Kanitoa damu kichwani na lifuko lake hilo sijui amebeba vyuma gani humo ndani. Oya, hebu mchukue ndo naye basi tukamaliza na fast fast fast. Yaani leo mpaka ondoka anatembelea makalio hapo. Mwingine akamwambia wakiwa wamemshika mikono. Niacheni, niacheni basi. Twende huku, ache kutusumbua bwana. Mmoja alimjibu, na kama kawaida ya Beatrice waga hakubali kushindwa kiurahisi, akamng'ata mmoja ambaye alikuwa amemshika mkono, akamwacha akiugulia maumivu. Anarusha konde akitaka kumpiga, lakini mwanadada huyo akaliona na kuinama, likapita na kumpiga mwenzake ambaye alikuwa amemshika mkono mwingine, akamwachia mwanadada huyo akitaka kumrudishia mwenzake konde hilo alilokuwa amempiga. Akawaponyoka na kuanza kukimbia tena mbio mbio, wakageuka na kumkimbiza, na ndipo alipokuwa anavuka barabara ya vumbi ikiwa ni kwenye kona, ghafla mwanga wa gari ukamulika na gari likatokea. Wakati huo likiwa lipo kwenye mwendo mkali sana, likataka kumgonga. Beatrice akanyosha mikono akifumba macho, lakini likafunga breki miguuni mwake na wale jamaa wakafunga breki wakitazama kinachofuata, na ndipo mwanaume aliposhuka kwenye gari haraka haraka na kumfuata mwanadada pale pale alipokuwa amesimama. Be, upo sawa? Alimuuliza akimshika mkono, na ndipo alipogeuka na kukutana na Travis. Travis, ndiye mimi hapa. Nipo sawa, alimjibu mwanaume huyo ambaye aligeuka na kuwaona wale jamaa wakiwa na silaha zao, nondo, mapanga, visu mikononi na wengine wakiwa na nyondo. Wamefanya nini tena? Alimuuliza alipomwona na damu mdomoni. Walikuwa wanataka kunikamata, alimwambia Travis. Akataka kuwafuata Beatrice, akamwahi na kumshika mkono. Niache bi, nikawafundisha adabu mara moja. Hapana Travis, watakuumiza, usiende. Usijali, nawaweza vizuri kabisa hawa. Usiende Travis, watakuumiza tafadhali, wana silaha hao. Unadhani kwamba wakikuumiza mimi nitafanyaje? Nitaishije? Mbona hutaki kabisa kunisikiliza? Beatrice aliongea kwa msisitizo akiwa anamkatalia kata kata mwanaume huyo asijaribu kabisa kuwasogelea vijana hao karibu tena, akimkazania hasa. Sijai kumwona Beatrice akinikataza jambo namna hii aisee. Amesisitiza kweli. Ana maana gani kusema kwamba wakiniumiza yeye atafanyaje? Ataishije? Macho yake yanaonyesha kabisa kwamba she loves me. Yes, ameanza kunipenda. Travis aliongea kimoyomoyo huku akimtizama usoni mwanadada huyo hasa machoni. Oh, wewe ndo mmeo kumbe. Mbona mfanani? Yaani huyu dada kakaa kibeki tatu beki tatu hivi aisee. Cheki on lake hilo. Jamaa mmoja alitoa maneno ya kejeli dhidi ya Beatrice ambayo yalimfanya Travis atoe mkono mwanadada huyo uliokuwa umemshika na kumfuata jamaa huyo moja kwa moja. Travis, hapana, usiende, watakuumiza. Beatrice akamkimbia na kutaka kumzuia, lakini akaenda kumkamata yule jamaa ambaye alikuwa na panga, akataka kumkata nalo, lakini Travis akalidaka kwenye makali kwa mkono wake na kulivuta akalitupa, likamchana kiganja cha mkono wake. Jamaa akatandikwa ngumi moja nzito ya tumbo iliyomwingia kisawasawa kutoka mwanaume huyo mwenye misuli, mtu wa mazoezi. Akatoa macho na kuyumbayumba, akaanguka chini na kuanza kugalagala akiwa amejishika tumbo akiwa anatapatapa, na ndipo wenzake wote wakaja na silaha zao ili wamshughulikie. Travis ambaye hakuwakawiza akachomoa kitu kiunoni akiwa amevalia sweta kubwa ambalo lilikuwa limefunika mpaka kiuno.
Likitaka kufunika mpaka miguu, na akanyosha juu angani hicho kitu, ukasikika mlio mkali wa paa, mlio ambao haukuwa wa kawaida, uliwashtua wale jamaa na hata Beatrice akashtuka na kuziba masikio kwa hofu. Wale jamaa 10 walianza kukimbia hovyo hovyo wakigongana wenyewe kwa wenyewe waliposikia mlio huo ambao waligundua ilikuwa ni risasi na kama moto ukiwaka kusindikiza sauti hiyo kali kweli kweli. Walikimbia kutokomea kusikojulikana. Wa mwisho akawa yule jamaa ambaye alikuwa amepigwa ngumi ya tumbo, akainuka hivyo kwa tabu na yeye akakimbia kuwafuata wenzake, na ndipo Travis aliporudisha kiunoni bastola yake hiyo ndogo na kurejea alipo Beatrice ambaye alikuwa ameanza kurudi kinyume nyume akimuogopa baada ya kujua kwamba alikuwa na bastola. Usiogope, twende, Travis akamwambia akitangulia kuingia kwenye gari la mwanadada huyo, akabaki nje akiwa anajishauri aingie au asiingie, huku akiwa ameshafunguliwa mlango wa gari. Ndipo akaingia taratibu ndani ya gari na kwa wasiwasi na taratibu gari likaanza kuondoka. Travis akaendesha gari na Beatrice akiwa bado amejawa na wasiwasi, hamsemeshi kitu. Kukapita ukimya wa sekunde kadhaa, kila mmoja akiwa hamsemeshi mwenzake. Ndio Beatrice alipoona damu kwenye usukani wa gari. Alipomtazama mwanaume huyo kiganjani kwenye mkono wake wa kulia, ndipo aligundua kwamba alikuwa ameumia. Umeumia? Usijali, kawaida tu. Hapana, lete mkono. Beatrice, usijali, nimekwambia kwamba ni jeraha dogo tu. Simamisha gari lako, la sivyo nitashuka mimi. Alitishia kufungua mlango wa gari, ingawa hakujua hata unavyofunguliwa, maana hata wakati wa kuingia alifunguliwa. Ikabidi Travis asimamishe gari kwa kufunga breki na kumtazama dada huyo ambaye alichana gauni lake kipande kutoka kwenye gauni lake mwenyewe analolipenda na alilokuwa amelivaa na kushika mkono wa mwanaume huyo, kisha akamfunga kwenye kiganja, akaufutafuta damu kwanza, mwanaume mwenyewe akimwangalia tu bila hata kusema jambo mpaka alipomaliza. Asante sana. Wakati mwingine usifanye kama ulivyofanya, wangekuwa je? Ungefanyaje B? Staki, alimjibu Travis akamshika kidevu na kugeuza uso wake taratibu. B, twende nyumbani. Kwanza nijibu. Ulimaanisha nini kusema kwamba utaishije ikiwa wangeweza kuniumiza mimi? Wala mimi sikusema hivyo. No, ulisema kwa masikio yangu mimi nimekusikia. Travis, mbona wewe ulikasirika niliposema? Eh? Na ungeweza kupigana nao wote wale. Wana silaha, wangekuumiza wale. Nisingejali sana kama wangeniumiza kwa ajili yako Beatrice. Travis, tena Shh. Alimnyamazisha kwa kidole na kabla hajafanya chochote kile, midomo na lips ya mwanaume huyo ikatoka kwenye midomo yake, na kilichofuata ilikuwa ni tin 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 dash dash dash. Ni kwa mara nyingine tena mwanadada Beatrice na Travis wanapigana mabusu ya ndani kabisa, ya kimahaba, yani ile busu linalosadikika kuzaliwa nchi ya Ufaransa, alimaarufu kwa jina la Kizungu romance. Kwa lugha ya kawaida ya mtaani ni denda. Yote haya alianzisha Travis na kumfanya mwanadada huyo ashindwe kukataa. Awali lilikuwa ni chumbani na sasa hivi kwenye gari usiku wa manane, na la sasa lilitumia dakika zaidi ya moja tofauti na la awali. Sawa. Kila mwanadada Beatrice alipokuwa anajaribu kujitoa usoni mwa mwanaume huyo alishindwa. Mkono ulipita na kumshika kisogo vizuri kabisa na kwa umakini mkubwa, huku wote wakiwa wamefumba macho yao wakiwa wamezama katika hisia haswa. Beatrice hataka kujitoa, sio kwamba eti hataki, ila tu ni kwamba aibu ya kike tu ile ya sitaki nataka. Mwisho akajikuta akiwa anashika kidevu cha mwanaume huyo chenye ndevu chache zilizokuwa zimechongwa vyema kabisa, akakivuta naye akitoa ushirikiano katika zoezi hilo lililobeba hisia zao zote za nje ya mwili na za moyoni mwao huko huko. Beatrice akafanikiwa kujitoa usoni wa mwanaume huyo. Hapana Travis, hapana, alimwambia, geukia pembeni dirishani. Mwanaume huyo akashusha pumzi na kushika usukani. Samahani bi, ni kwamba siwezi kuzizuia tena hisia zangu juu yako. Siwezi, nakiri kwamba siwezi, nimeshindwa kabisa. Twende ukaniache huko njiani. Kwa nini usirudi nyumbani bi? Siwezi kurudi tena kwenu. Narudi tena. Siwezi kurudi tena kwenu. Narudia tena siwezi. Nitawaloga, hunielewi? Alimuuliza kwa hasira. Sawa, nimekuelewa basi. Naomba tuende mahali ukapumzika ili asubuhi tujue nini cha kufanya. Wapi huko? Utapaona tu. Travis alimjibu na kuanza kuondoa gari taratibu kuelekea huko anapompeleka mwanadada huyo ambaye hakuweza kugeuka tena kumtazama usoni kutokana na aibu na ya walichokuwa wamekifanya siku chache zilizopita. Beatrice, kwa nini unamkubali huyu mwanaume afanye anachokitaka eh? Haukuwa hivyo. Kwa nini huiheshimu misimamo yako uliokuwa umejiwekea siku zote? Umeshakuwa mdhaifu kwa huyu mwanaume? Alijiuliza mwenyewe moyoni huku akiwa anang'ata kidole akiwa amejawa na hasira sana. Samahani bi, najua kama unashindwa kunielewa elewa hivi. Sikupanga iwe hivi, ila tu ni kwamba hisia zangu juu yako ndio zinazonipeleka kukusumbua tu namna hii. Najitahidi kuweza kujizuia lakini nashindwa. Unajua kwa nini?
Kwa sababu tunahisi ni vipi kama nisipotumia nafasi hapa nilionayo na ikatokea siku kaondoka kweli, nitajilaumu sana. Lakini najua kwamba hautaenda popote pale. Wewe ni wangu mimi na utabaki kuwa wangu tu mpaka kifo kitakapotutenganisha. Nakupenda sana Beatrice, nakupenda sana. Till death. Travis aliongea kimoyomoyo kwa akiwa anaendesha gari kwa hasira na kwa kasi. Beatrice aligeuza uso wake kimya kimya na kumwangalia kidogo, kisha akaendelea kutazama dirishani akiwa hataki mwanaume huyo agundue kwamba alikuwa anamtazama. Aliporudisha uso wake dirishani, na Travis naye aligeuka kimya kimya na kumtazama kiwiziwizi, na akiwa hataki mwanadada huyo ajue kama alikuwa anamtazama, kisha akarudisha uso wake mbele kwenye kioo cha gari. Wakipishana, huyu anapomwangalia mwenzake basi huyu hapa anageukia kwingine, na huyu anapogeukia huyu naye anaangalia kule. Walifika mpaka mbele ya nyumba moja kubwa na nzuri mno ambayo ilikuwa ni yenyewe tu imetulia. Travis akapiga honi ya gari na mlinzi akafungua gate na kuchungulia akiwa na tochi yake mkononi. Akamulika kwenye gari pale kwenye namba za usajili, plate number, kisha akalikimbilia gari hilo. Bosi vipi, mbona saa hizi usiku usiku? Vipi, kuna muda maalum wa kuja nyumbani kwangu? Hapana bosi. Karibu shemeji, naye karibu sana. Mlinzi akachekacheka pale na kumpungia mkono mwanadada Beatrice ambaye naye alimpungia mkono akitabasamu kiuongo uongo, ila tu kichwani akiwa na maswali sana yasiyokuwa na majibu. Fungua geti. Sawa bosi. Mlinzi alikimbia mbio mbio na kulifungua geti kubwa haraka haraka, kisha gari hiyo kubwa na ya kifahari likaingia taratibu mpaka kwenye maegesho ni parking ya magari ndani ya jumba hilo. Travis akawa ni wa kwanza kushuka na kulizunguka gari mpaka kwenye mlango wa Beatrice, akaufungua na kumnyoshia mkono. Karibu sana. Kwa nini umenileta hapa Travis? Upumzike tu mpaka asubuhi, alafu kisha baada ya hapo unaweza kushuka tafadhali. Beatrice alimtazama na kushuka nyingine ikataa kumpa mkono mwanaume huyo, akainua mabega tu na kumwacha mwanadada huyo. Yeye akatangulia mbele na Beatrice nyuma kuingia ndani, kisha wakafika mpaka kwenye sebule kubwa yenye makochi na masofa makubwa ya kupendeza. Travis akamtaka Beatrice akae, lakini akakataa kabisa na kutaka aonyeshwe chumba cha kulala akiwa amekaza uso wa cheki wala hatabasamu. Moja kwa moja mwanaume huyo akampeleka mpaka kwenye chumba cha kulala, akamfungulia mlango na kumwashia taa, akimuonesha kwa ishara ya mkono bila kumsemesha. Na Beatrice akaingia kimya kimya na kuufunga mlango wa chumba hiyo kwa ndani bila kumsemesha chochote. Beatrice alipofunga tu mlango akauegemea akiwa ndani na kuisha pumzi, na Travis bila kujua alichokifanya Beatrice mlangoni kwa ndani, na akajikuta akiegemea mlango kwa nje. Wote wakaegemea kwa wakati mmoja bila hata kujuana. Natamani kukucha haraka sana asubuhi ije, maana mbele ya huyu mwanaume nakosa kabisa kujiamini, najiona kwamba sio mimi kabisa. Namuogopa sana, namuonea aibu sana. Mbona mimi sipo hivyo mbele ya mwanaume yoyote yule? Sasa huyu imekuwaje kwani jamani? Nimeshampenda. Beatrice aliongea akiwa ameegemea mlango kwa ndani. Natamani kusikuche kabisa, tu wawili mimi na wewe tu Beatrice. Wawili tunatamani sasa huu wakati usipite mapema, maana lolote linaweza kutokea tu kati yetu mimi na wewe Beatrice. Lakini wazi kwamba nakupenda sana. Sina ujanja juu yako. Sikuwahi kabisa kufikiria kama nitakuwa na mtu wa hadhi yako, lakini ndio hivyo imeshatokea. Sina ujanja. Travis aliongea mwenyewe na taratibu akatoka mlangoni na kwenda chumbani kwake, akafungua mlango. Alipoingia moja kwa moja akajitupa kitandani na viatu vyake akalala chali akiwa hana hata tone la usingizi machoni. Na wakati huo Beatrice naye kule chumbani akafuata kitanda na kujitupa hivyo hivyo akiwa hana hata tone la usingizi kwenye nyumba hiyo ya binafsi ya Travis. Angalau basi usingizi uje, niache kuwazawaza tu na kumfikiria fikiria huyu mwanaume ambaye ameshazichokoza hisia zangu. Beatrice aliongea mwenyewe na kugeuka pembeni akivuta mto na kukumbatia akijaribu kutafuta usingizi. Utakuwa mzembe sana Travis kufanya jambo usiku wa leo. Utalalaje mwenyewe? Vipi kama ataondoka na nafasi hautaipata tena? Amka, amka. Sauti hiyo ilimwambia mwanaume huyo ambaye aliamka kitandani haraka haraka na kuanza kutembea tembea chumbani akiwa na wazo cha kufanya, na ndipo alipotoka chumbani haraka haraka na kuelekea kwenye kona ya jiko, akaifuata switch kuu, yani main switch ya umeme na kuifungua, kisha akabonyeza kitufe cha kuzimia umeme, nyumba nzima ikazima. Beatrice akiwa amelala kitandani ameukumbatia mto na usingizi umeanza kumnyemelea nyemelea, akaona umeme ghafla unakatika vu, akashtuka kitandani na kukuta giza nene chumbani. Mwanadada huyo jasiri wa mambo mengine lakini muoga wa giza alishtuka na kutazama tazama akiwa hana simu wala tochi. Ni nini hiki? Ni humu tu au kote kote? Alijiuliza. Alikurupuka kitandani, hakuishia hapo, akashuka kwa wasiwasi na kuanza kufuata mlango kwa kuupapasa mpaka alipokuwa ameufungua. Akachungulia akakuta giza kote. Akaona aanze kutafuta jiko lilipo ili kama anaweza kupata kiberiti awashe chochote kile, hata Mshumaa tu, na wakati huo mlango wa chumbani kwa Travis nao ukafunguliwa. Mwanaume akatoka taratibu akielekea chumbani kwa Beatrice. Be, upo salama? Alifanya kama vile hajui kilichotokea. Nipo salama tu, kwani uko wapi? Kwani umeme umekatika? Ya, umekatika. Kwani uko wapi? Alimfuata mwanadada huyo ambaye alishapotea ramani ya chumba chake kilipo, wakakutana katikati na kugusana. Beatrice akapiga makelele ya woga. Nani wewe? Mimi hapa Travis, usiogope, usiogope. Akamnongoneza na kumvuta kifuani mwake, akamkumbatia na taratibu mikono yake akaipitisha kiunoni mwanadada huyo wakiwa wamesimama. Bana ndio. Haya bana. Upo salama usijali. Alibembeleza huku akiwa amemkumbatia kifuani mwake, na wakati huo mwanga wa radi ukawaka. Nje mvua ilikuwa hainyeshi, lakini kukiwa na mawingu yamejikusanya. Beatrice akaogopa na kujificha zaidi kwenye kifua cha mwanaume huyo, na ngurumo ya radi ikafuata, mvua ikiwa inasogea kutoka huko ilipokuwa inanyesha huko. Ui! Akashtuka mwanadada huyo akimshika Travis kiuno na kumng'ang'ania kwa nguvu kweli kweli. Twende kalale, twende, alimwambia akiwa anampeleka chumbani, lakini sio kule alipolala Beatrice awali. Travis akampeleka kwenye chumba chake alicholala yeye na kuingia naye taratibu mpaka kitandani. Alimkalisha taratibu na nje mvua bwana sikaanza kuchochea huko mambo taratibu na ngurumo kwa mbali sambamba na mwanga wa radi za hapa na pale. Ngurumo nyingine ikiwa inapiga kwa nguvu na kumshtua wakati Travis akiwa amesimama. Beatrice akamshika nguo. Usiniache Travis, usiniache. Sikuache Beatrice, sikuache. Mwanaume huyo akachuchumaa taratibu mbele ya Beatrice na mwanga wa radi ulipomulika kwa mara nyingine wakaonana wakiwa wanatazamana uso kwa uso. Mikono ya Travis ikaanza kupandisha gauni refu la mwanadada huyo ambaye alishika akiwa anazuia. Travis, unataka kufanya nini? Akamuuliza kwa sauti ya chini huku pumzi zake zikiwa zimebadilika. Nataka kuonesha jinsi ambavyo umeziteka hisia zangu Beatrice. Alimjibu na kumsukuma mwanadada huyo kitandani akalala chali, kisha yeye akapanda taratibu na kumkalia kwa juu. Beatrice akabaki kimya tu akiwa anatizama tu kinachofuata. Taratibu Travis akawasha mwanga wa tochi ya simu yenye mwanga mkubwa ili tu waonane, wakati mvua nje ikizidi kuchanganya na ngurumo ambazo kwa sasa hivi hakuna aliyekuwa anazijali. Travis akasogeza midomo, yani lips yake kwenye midomo ya Beatrice iliyokuwa imefumba, akaifumbua na taratibu wakaanza kunyana mate. Beatrice akiwa ametoa macho na mkono mmoja wa mwanaume huyo ukilipandisha gauni lake hilo mpaka usawa mapaja, akaanza kumpapasa taratibu, huku mkono mwingine ukimfungua vifungo vya gauni lake taratibu na kuviacha wazi vyote. Na yeye mwenyewe Travis akalifungua shati lake taratibu kabisa na kulitupia chini, wakabaki vifua wazi na kuanza kumshikashika na kumpapasa papasa mwanadada huyo ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kushiriki kitendo hicho, akiwa hajawahi kuguswa na mwanaume yeyote katika maisha yake, yani ni bikira. Mlinzi akiwa na tochi yake alifuata geti dogo na kuchungulia nje kutokana na giza. Yaani huu umeme mbona siuelewi? Si nimeongeza jana tu hapa luku, sasa mbona nyumba nzima kuna waka alafu humo tu ni kwa kwake huko? Kulikoni? Au kuna mazingaombwe tu kwa sababu amekuja bosi? Si ataniona kwamba mimi ni mzembe tu sijaweka luku? Alijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu kiukweli. Bado nyumbani kwa kina Travis kwa mama yake hakukaliki baada ya mwanaume kuondoka usiku wa manane bila kumwaga mtu yoyote na kwenda kumfuata mwanadada Beatrice. Mpaka asubuhi hakuwa amerudi. Bibi Tanya alikuwa yuko sebuleni mapema tangu alfajiri akimsubiri kijana wake huyo wa kwanza kuzaliwa. Kama tarejea huku akiwa na mashaka mengi. Na wakati huo huo binti ya Grace alikuwa ametoka kuamka chumbani, alikuja sebuleni na kumkuta mama yake akiwa amejikunyata. Mama, hukwenda kulala? Nitaendaje kulala kama mwanangu mimi hajarudi mpaka sasa hivi? Mama, unamwazia Travis mkubwa yule, na tena ameondoka na gari kabisa, ndo unashindwa kulala. Mimi nimeuchapa zangu usingizi kama kawaida, atakuwa salama tu. Ukizando utakapoelewa kwamba mtoto kama mama akui, subiri uolewe uzae. Mama, ushaanza na habari zako za kuolewalewa sasa. Vipi, mmempata Travis kwenye simu? Atakuwa wapi sasa hivi? Waliulizwa na mtu ambaye walipogeuka na kumtazama hakuwa mwingine ila ni Georgina. Wakamtazama kwa sekunde kadhaa bila kumjibu kitu chochote kile, wakimwangalia tu. Bibi Tanya akampandisha na kumshusha mwanamke huyo, huku Grace akiisha kuguna tu. Inakuhusu nini Travis kurudi au kutorudi? Apatikane kwenye simu ama sipatikane, wewe kinachopungua kwa nini labda? Bibi Tanya akamuuliza, na wakati huo Maria na mwanamama Nikita nao waliamka na kuja sebuleni kujua habari za Travis. Zilipoishia akamkuta Bibi Tanya na mkwewe, yani mkamwana wake wa zamani, wakitazamana kama paka na panya.
Mama, Travis ni mume wangu. Mumeo tangu lini? Wewe huyo uliyeng'ang'ana mpaka ukapata talaka leo hii umuite Travis mumeo tangu lini? Lakini baba binti yangu, lazima niwe na wasiwasi. Wasiwasi wako hausaidii chochote tena, usinitie hasira hapa. Kumbuka ulishachukua chako na mali tukakupa. Kinachokufanya kuendelea kukaa humu ni Tanya tu, kwa hiyo heshimu mipaka yako. Bibi Tanya alimwambia Georgina ambaye alibaki kimya kwa uso wa aibu akikosa hata cha kuzungumza. Akamgeukia Nikita ambaye naye alinyanyua mabega yake juu. Mimi nafikiri kwamba tungeenda kuripoti kituo cha polisi kuhusu kupotea kwa Travis. Inawezekana akawa ameshikwa na watu wabaya au atakuwa amepata ajali. Nipo salama salimeni. Kabla Nikita hajamalizia ushauri wake, wakasikia sauti. Walipotazama wakamwona Travis amesimama mlangoni, ameshaingia tayari. Travis, ulikuwa wapi? Mama yake alisimama akitaka kumfuata na ndipo walipomwona mtu mwingine akiingia taratibu huku akiwa amebeba kompyuta mpakato ya Travis mkononi. Hakuwa mwingine ila alikuwa ni Beatrice ambaye alikuwa akiwatizama. Huyu amerudije tena hapa? Maria akajiuliza kimoyomoyo. Makubwa. Kuna nini ambacho kinaendelea hapa? Nikita naye akajiuliza huku akiwa anajishika kiunoni akisubiri aone nini kitakachofuata. Grace na mama yake wakageukiana wakiwa wanashangaa. Umefuata nini tena humu ndani wewe binti mchawi? Bibi Tanya alimuuliza Beatrice ambaye alikuwa anataka kujibu, lakini Travis akanyosha mkono kumzuia asijibu chochote. Hana uchawi wote ule. Huyu ni Beatrice mama. Mchawi sio jina lake. Umesharogwa Travis na huyo mwanamke sio bure. Kwa hiyo humwamini mamako, ni mtu mzima huyu. Sasa na je, hata mdogo wako Grace naye pia ni mjinga kwa alichokuwa amekiona usiku? Au tuite wachungaji wakuombee au masheha wakusomee dua ufunguke macho? Nikita kamuuliza huku Maria akitikisa kichwa na kutabasamu. Nafikiri ninyi ndio mnataka muombewe na msomewe dua ili macho yenu yafunguliwe. Mbona mchawi mnaye siku zote humu ndani? Au mnataka nioneshe maana naye yupo hapa hapa? Aliwaambia wote wakatazamana wakiyashangaa maneno yake. Anamaanisha nini huyu? Ina maana kwamba ameshajua kama ni mimi au? Hapana, haiwezekani kabisa, atajuaje? Maria aliongea kimoyomoyo akiwa amejawa na wasiwasi ndani lakini nje usoni akitabasamu. Unamaanisha nani mchawi kati yetu? Kama sio msichana ambaye unamng'ang'ania tu kila wakati na kumtetea tetea tu. Mama yake akamuuliza. Travis alitabasamu na kunyosha mkono akimtaka Beatrice ampe kompyuta mpakato aliyokuwa ameshika mkononi, akamkabidhi taratibu. Mnataka kumuona mchawi wa hii nyumba nani? Angalieni hapa. Aliweka mezani na kwenda kwenye faili la video. Hapa nimeshajulikana hapa. Ngoja nijifanye kwamba naenda dukani, nahisi kabisa nimeshajulikana. Maria aliongea kimoyo mwake, geuka na kutaka kwenda jikoni. Maria, Travis akamuita alipomwona akiwa anataka kuondoka. Abe kaka, aliita kwa kigumuzi. Kwani wewe hutaki kumuona mchawi? Nataka kumuona lakini naenda kumwandalia Tanya maziwa anywe aende shuleni awahi. Leo ni Jumapili, sio siku ya shule. Tazama tu na wengine hapo. Sawa kaka. Alitika kigumizi na kugeuka kwenye kompyuta hiyo mpakato ambayo ilikuwa iko mezani na kushuhudia video iliyorekodiwa na CCTV kamera ikimuonesha yeye Maria kwenye korido la vyumbani akitoka kama amevaa gauni la Beatrice akinyata mpaka sebule na kuelekea nje. Video ikaishia hapo kwa sababu kamera za nje hazifanyi kazi. Maria akatoa macho na watu wote wakamgeukia yeye wakimkazia macho. Shuba miti wewe. Watu wote waligeuka na kumtolea macho dada wa kazi ya house girl Maria ambaye alibaki kinywa wazi baada ya kuonekanika kwenye video hiyo iliyokuwa imerekodiwa na kamera ya CCTV iliyokuwa imefungwa kwenye korido ya vyumbani na sebuleni tu, akawa amevalia gauni la Beatrice. Maria, unaweza kutuambia huyo ni nani tunayemuona hapa na anakwenda wapi? Grace akamuuliza. Huyo ni mimi, nilikuwa naenda chooni kukojoa. Alishikwa na kigumizi. Siku hizi choo kipo nje, na hilo gauni ulilovaa ni la kwako au mwenyewe amekupa? Hamna, sio la kwangu, nilipenda tu ndo nikawa nimelivaa sasa nika. Ukanini mwanga mkubwa wewe na mchawi wewe, eh? Unataka kunilogea familia yangu si ndio? Imekosea nini wewe? Pumbavu. Bibi Tanya alimwasha kofi msichana huyo shavuni lililokuwa limemwingia kisawasawa. Mama, basi imetosha. Travis alimtuliza mama yake. Imetosha, huku familia yangu inanuiziwa uchawi na mimi nikiwa nashuhudia mpaka na mlaumu binti wa hata sikuwa na hatia bure. Nisameni jamani, nisameni sana, sikutarajia kama itakuwa iko hivi. Nilienda tu kwa shangazi yangu ni mganga, sasa akanishawishi tu kwamba nichukue dawa nifanye hivi. Nisameni sana, sitarudia tena ujinga kama huo, sitarudia tena. Aliongea kwa kilia na kupiga magoti mbele yao akiomba msamaha. Wote wakatikisa vichwa vyao kumsikitikia. Mara ya kwanza uliiba ukasamehewa, lakini sasa kwa habari ya uchawi na wanga, sahau kabisa kuhusu kusamehewa. Kusanya kila kilicho chako uende Maria, ninakupa dakika 15 tu, yani robo saa. Bibi Tanya alimwambia na kuanza kuondoka taratibu. Maria akaanza kutambaa kwa magoti akimfuata nyuma nyuma.
Nisameheni jamaa, sirudi tena mimi. Nitaenda wapi? Kaka Travis, tafadhali nisamehe. Alimshika suruali yake. Sidhani kama ninaweza kufanya hivyo aisee. Naheshimu maamuzi ya mama. Tafadhali hii hapa itakusaidia nauli. Akatoa noti tatu nyekundu, yaani shilingi 30,000 taslimu, na kumpatia mwanadada huyo ambaye alitikisa kichwa kuzikataa. Hapana kaka Travis, sihitaji pesa. Kama mshahara mnanilipa mimi mshahara wangu vizuri tu kabisa, wala hata hamjawahi kabisa kunicheleweshea. Ni wapi mimi ambapo nitapata maisha kama ambayo nilikuwa nimeishi hapa? Nisameheni jamani, mimi ni mwanadamu na kili kwamba nimekosea. Unadhani kwamba nani ambaye uliyemkosea zaidi hapa katika watu wote? Hebu tafakari mara mbili mbili, alafu huyo ndio ingependeza zaidi kama ungeweza kumwomba msamaha yeye. Travis alimwambia mwanadada huyo ambaye aligeuka na kumtazama Beatrice kisha akamfuata taratibu kwa magoti na kumshika mikono. Beatrice, tafadhali nisamehe rafiki yangu. Usijali, mimi mbona nishakusamehe muda mrefu tu. Inuka. Alimshika mabega na kumuinua. Tafadhali naomba nibaki hapa. Maria, unakosea kuniambia mimi. Si unajua kama mimi ni mtumishi tu kama wewe. Zungumza tu na baba na au bibi Tanya. Nina imani kabisa watakuelewa tu. Zungumza naye wewe, anakuelewa sana. Mimi nitafanya chochote kile kuanzia sasa hivi. Hata kitandani utalala, hautalala tena chini kama ulikuwa unalala awali. Mimi ndo ambaye nitalala chini kuanzia sasa hivi, Beatrice. Maria aliongea, watu waliobaki wakashangaa kusikia habari hizo, hasa Travis na mdogo wake Grace. Kwa hiyo inamaanisha Beatrice alikuwa analala chini kwa amri ya nani na wakati kitanda kipo? Grace akauliza kwa sauti na Maria akamgeukia na kumsogelea. Ni roho yangu tu mbaya kwa Beatrice na wala hajanikosea kitu na kili tangu aje humu ndani, wala sikumfurahia tu, lakini ndio hivyo tulivyo binadamu. Huyu ana roho mbaya sana namna hii. Hapaswi kabisa kuendelea kuishi humu ndani. Nikita aliongea kwa msisitizo, Maria akamsikia na kumtazama. Sawa, mimi sipaswi kuishi humu ndani, naelewa. Jawabu la mjinga ni kumnyamazia tu. Maria alimjibu Nikita ambaye ilibidi anyamaze asije msichana huyo akaanza kumfukunyulia makaburi yake yaliyokuwa yamefukiwa. Na wakati huo Georgina alikuwa yuko pembeni akitazama kinachoendelea, lakini macho yake yakiwa kwa Travis na mwanadada Beatrice na sio kwenye tukio linaloendelea. Hawa usiku walikuwa wapi hawa? Mbona wamerudi wote asubuhi kana kwamba hakuna kilichotokea jana usiku? Alijiuliza kimoyomoyo na Beatrice akamfuata Travis taratibu. Baba Tanya, ungemsamehe tu Maria, madamu umeshajua kosa lake aliloni. Mimi nadhani Baba Tanya ungemsamehe tu Maria, madamu ameshajua kosa lake aliloli. Mimi nadhani Baba Tanya wangu ungezungumza na mama, mngemfikiria msichana na kumpa nafasi ya pili. Georgina alimkatisha Beatrice akimsogelea Travis na kumwekaweka vizuri kola shati lake. Beatrice akajisikia vibaya ingawa alitabasamu usoni. Aligeuka na kuondoka taratibu eneo hilo. Travis akaona kilichotokea. Asante sana Georgina, samahani. Alimtoa mikono yake taratibu na kujiweka mwenyewe shati lake vizuri na kisha akaanza safari kwenda chumbani kwake, na ndipo Tanya alipokuja mbio mbio. Daddy, daddy. Na my daughter. Akamnyanyua juu juu na kumbeba. Leo si Jumapili? Jumapili. Basi nataka twende kule kutembea. Mimi, wewe na mama. Tukatembea kama kipindi kile. Najua binti yangu vizuri, lakini utaenda wewe na mama yako. Mimi nina majukumu mengine bado. Lakini daddy, nimemiss kuwaona wewe na mama pamoja. Tanya alilalamika sana. Najua, lakini siku nyingine sio leo. You are bad daddy, you are bad. Wewe ni mbaya baba, ni mbaya. Tanya alipiga kelele kama kawaida yake, akimpiga piga baba yake kifuani na kushuka mikononi mwake akikimbia mbio mbio kuelekea chumbani kwake. Tanya sweetheart, mama yake akamuita. Tanya binti yangu mzuri. Babake naye alimuita lakini hakuwasikiliza, akaingia chumbani kwake na kujifungia kwa ndani. Mambo mengine, angalia mtoto kwanza, usiwaze tu kilichotokea kati yetu. Furaha mtoto wetu ni muhimu sana kwanza, Travis. Kwani huoni kwamba ni mdogo? Amemisi uwepo wetu wote wawili hata kama hatuko pamoja. Najua ni yule mlisha maneno yao Georgina. Kama unataka kumtumia mtoto wetu Tanya kama daraja la kuweza kutunganisha tena, sahau kabisa kuhusu hilo. Narudia tena. Sahau, haitokuja itokee mimi na wewe tukarudiana tena. Itakuwa tu vile vile kwamba mimi na wewe ni baba na mama wa Tanya. Full stop. Alimwambia akimkazia macho na kuondoka taratibu kuelekea chumbani kwake, huku Georgina akimsindikiza kwa macho. Acha inyeshe tena panapovuja Travis. Mimi ni wako tu na nitarudi kwako. Georgina aliongea kimoyomoyo huku akitabasamu akiwa amesimama amejishika kiuno. Hivi umeshajiuliza usiku wa jana Travis mmeo na yule msichana wa kazi walikuwa ama walala wapi? Sauti ilimnong'oneza sikioni, akashtuka. Hakuwa mwingine ila ni Nikita ambaye alikuwa yuko nyuma yake. Na bado sijajua, lakini sidhani kama eti inaweza kuwa kirahisi namna hiyo. Yatazama macho ya Georgina, lazima kuna jambo limetokea bila shaka kabisa, kuwa macho wewe. Aliongea na wakati huo mwanadada Beatrice alikuwa ameingia chumbani na amekaa chini anapotandikaga ili kulala.
Mwili ulikuwa chumbani lakini akili haikuwepo hapo kabisa. Alichowaza ni usiku wa jana kilichotokea kati yake na Travis. Alishika mguu akihisi mkono wa mwanaume huyo unatembea mwilini mwake, vidole vikawa vinatalii kupandisha juu taratibu. Akahamisha mkono na kujishika kifuani, akahisi ni kama vile jana wakati mwanaume alipokuwa akiyapapasa manyoya yake kwa mikono kifuani mwake, na sio kupapasa kabisa, akawa tu anamuona namna jinsi midomo ya mwanaume ilivyokuwa ikihudumia manyoya yake hayo kifuani, na ikipanda mpaka shingoni na kumbusubusu akiwa katikati ya mapaja yake, anaendelea kumpa raha. Hapana, hapana, umefanya nini Beatrice? Umefanya nini? Alalamika mwenyewe na kukiegemea kitanda akianza kulia, na wakati mlango ukafunguliwa, Maria akaingia na kumkuta Beatrice analia mwenyewe chumbani. Be, unalia nini tena jamani? Alimfuata na kuchuchuma karibu yake akimpiga piga mgongoni. Hakuna kitu Maria. Au bado hujanisamehe tu kwa nilichokuwa nimekufanyia? Hapana Maria, mengine tu kabisa. Nishirikishe basi, labda naweza kukusaidia. Hapana, sio ya maana sana. Wakati wa Travis naye alikuwa chumbani kwake amesimama mbele ya kioo kikubwa cha kabati lake la nguo akijitazama huku akiwa kifua wazi ana shati. Travis, hapana, niache, naumia. Alisikia tena sauti ya mwanadada huyo jinsi ambavyo alikuwa akilalamika usiku wa jana. Kidogo tu be, kidogo tu, nakupenda sana. Hautanichezea Travis, wewe ndio wa kwanza kwangu. Ash, sijai kabisa kuwa na yeyote, sitaki kuumizwa. Beatrice alilalamika. Travis alishusha pumzi na kusogea kioo taratibu. Sitakuchezea Beatrice, na leo nitafanya jambo kubwa sana kwa ajili yako mbele ya familia yote. Aliongea mwenyewe akilishika boksi la zawadi ya simu aliyokuwa amemnunulia mwanadada huyo, na hajamkabidhi bado mpaka hii leo. Bana Walete, mlete mzungu. Haya bwana, Travis walete mapenzi. Travis alitoka kwa lengo la kwenda kuikusanya familia yake yote ili wasikie anachotaka kuambia. Wakati huo binti Tanya anamkimbilia mbio mbio na kumkumbatia kwa nguvu kwa mama yake Georgina akiwa nyuma nyuma. Daddy, Tanya, kuna nini tena? Asante sana baba. Asante ya nini tena binti yangu mzuri? Asante kwa kukubali kwenda na sisi kutembea. Kutembea? Alishangaa kuambiwa jambo hilo ambalo wala hata hakulizungumza kwa mtoto. Akamtazama Georgina ambaye alikuwa akitabasamu tu. Mkewe huyo wa zamani akasogea na kumshika mkono Tanya ambaye alikuwa ameshavaa amependeza. Tanya, mtoto mzuri, nenda katusubiri sebuleni. Alafu mami, si tunaenda kutembea na Clayton na Deborah? Ndio binti yangu mzuri, kama wewe unataka hivyo. Tutatembea nao tu wote wawili, Clayton pamoja na Deborah. Mama, mimi nilitaka kwenda na Clayton tu. Hapana, Deborah hatutaweza kabisa kumwacha kwa sababu atajisikia vibaya, naye pia tunaenda naye, sawa? Sawa mami, Tanya aliitikia kiunyonge. Ndivyo umefanya hivi kwa mtoto, si ndio? Mimi mbona sijakubali hii safari leo, nataka kupumzika. Travis akamnong'oneza Georgina ambaye nikanika kutoridhishwa na safari hiyo. Vipi Travis, kwani haujisikii kumuona mtoto akiwa na flight namna hii? Uenjoy, unataka kumuona akiwa analia tu au? Maana mimi nimembembeleza sana ise akakataa kata kata. Nikaamua tu nimwahidi kwamba safari ipo na baba pia anaenda sasa. Kama nataka kuweza kumrudishia majonzi yake hapa, basi kataa ombi lake. Ila utambembeleza mpaka anyamaze. Georgina akamwambia. Travis akamtazama Tanya na kushusha pumzi. Sawa, nitaenda lakini kwa sharti moja. Sharti lipi hilo? Tutaongozana na Beatrice. Beatrice wa nini wakati tunaenda sio wawili na mtoto? Mbona mambo yanaanza kuwa mengi sasa? Kauli hiyo ilimuuzi sana Georgina. Yes daddy, tunaenda na Dabe. Hapana, hatuendi na huyo. Tunaenda mimi, baba yako, Deborah na Clayton tu. Umesikia Tanya binti yangu mzuri? Sitaki, namtaka Dabe tuende naye. Akakunja sura. Vipi na Georgina? Utakubali kuitafuta furaha ya mtoto kwenda na Beatrice au utakuwa binafsi? Maana uliniuliza swali hilo hilo hapo awali. Travis akamuuliza swali la mtego mwanamke huyo ambaye alibadili uso wake ambao ulikuwa umekunjamana tu sasa baada ya kusikia kwamba hawaendi wenyewe tu, wanaenda na mwanadada asiyempenda ambaye kwa habari nyeti za ndani kabisa alizopejezewa na bibie Nikita na mazingira anayoyaona alihisi kabisa kwamba ndiye anayependwa na mume huyo wa zamani. Travis walitalakiana ingawa taratibu za talaka hazikukamilika kwa asilimia zote 100. Hivi hauridhiki Travis bila kukataja kwa kadada? Na ungejua nisivyo kapenda, sidhani kama hata kama ungesubutu kukataja taja mbele yangu yani. Aliongea kimoyomoyo akimkazia macho mwanaume huyo, baba wa binti yake. Ngoja nikampe taarifa Beatrice ajiandae na mimi nijiweke sawa tu kwa ajili ya safari. Alimwambia na kuanza kuondoka taratibu kuelekea chumbani akimwacha mwanamke huyo amevimba uso umemkunjamana kwa hasira akimtazama Travis wakati akiwa anaondoka. Naona kama hali si shwari hapo, kulikoni tena?
Naweza kujua? Nikita aliyefika alimuuliza Georgina huku naye akimgeukia Travis wakati alipokuwa anaondoka. Travis anataka tuongoze na yule Beatrice msichana mjinga mjinga yule. Oh, nilijua tu. Yaani lazima litokee hilo, nilijua, lakini usijali sana Georgina. Huko huko ndio pa kuonesha kwamba wewe ni Georgina na yeye ni Beatrice, dada wa kazi tu humu ndani. Huko huko ndipo pa kuweza kuonesha kwamba wewe na Travis mmezaa mtoto na ni wazazi. Unanishauri sasa Nikita? Mwache ende naye huko, lakini hakikisha kwamba unamuumiza roho mpaka akome na ichukie safari aione chungu kama Kololo Queen. Nikita aliongea kwa msisitizo. Georgina akakubaliana na ushauri wake huo, akatikisa kichwa. Basi nimeshiba Maria. Beatrice aliongea wakati akiwa anakula chakula kilicholetwa na Maria. Hapana kula bwana. Umeonjaonja tu kidogo be. Kula ushibe. Maria, asante bwana. Hata kuona akipita kabisa. Be. Mambo ya kweli kwani sex pete. Maria ambaye ghafla aligeuka rafiki wa karibu wa Beatrice aliongea kwa kumbembeleza ale, na muda huo mlango wao wa chumbani ukagongwa. Maria akaufuata taratibu na kwenda kuchungulia kwenye uwazi wa mlango aone ni nani ambaye anagonga, kisha akarudi mbio mbio mpaka kitandani na alipomwacha Beatrice. Nani ambaye anagonga Maria? Shogangu. Atakuwa nani kama sio ndo nani sasa? Travis boss. Anataka nini? Mimi nitajuaje? Kamsikilize basi. Mimi tena? Bado kamsikilize wewe be. Kwani kanifuata mimi au wewe? Maria alimjibu Beatrice akaamka taratibu huku mlango ukiendelea kugongwa bila ya mgongaji, yani Travis kuzungumza chochote, akafungua na kukutana naye uso kwa uso. Abe, alitika huku anaangalia pembeni kwa aibu. Ulilala? Hapana, sio usingizi. Nilipumzika tu. Sawa, jana tuna safari kidogo. Samahani, sitaenda. Kwa nini? Hamna, siende tu. Nataka ukae na watoto. Tunaenda na Tanya na kina Deborah na kina Clayton. Nani atakayeangalia usipoenda? Maria yupo, ongozana naye. Lakini yeye si mpendekeza. Yeye amezoea majukumu ya ndani. Lakini mimi nimestaki maelekezo mengi. Jiandae twende. Alimwambia na kurudisha mlango huo, kisha akaondoka zake na Beatrice akashusha pumzi na kujikuna kichwani huku akimwangalia Maria. Kazi unayo be. Alimwambia, na Beatrice hakuwa na namna zaidi ya kujiandaa kama alivyokuwa ameambiwa, lakini akavaa nguo yake ya kawaida tu, magauni yale yale tu, akatoka taratibu na kukutana na mwanamama Georgina na watoto wote watatu wakimsubiri nje pamoja na Travis mwenyewe ambaye alipotoka wakaingia kwenye gari. Travis akakaa mbele na Georgina na mwanadada Beatrice akiwa yuko nyuma pamoja na watoto wote watatu, Tanya, Clayton na Deborah. Gari likatoka taratibu ndani ya jumba hilo, likafunguliwa geti na mlinzi na kuanza safari, huku macho ya Travis muda wote yakiwa kwenye kioo cha gari cha mbele akimwangalia mwanadada Beatrice aliyekuwa yuko nyuma na watoto. Na Georgina alikuwa akimtizama Travis akagundua kwamba anamtazama sana Beatrice kupitia kwenye kioo. Baba Tanya, vipi kuhusu suala la Tanya kwenda shule nyingine tofauti na hii hapa ambayo anaisoma? Namaanisha kuhama. Georgina aliongea huku mkono akiwa amemshika Travis na kumpapasa begani. Bado sijafikiria, lakini naona shule aliyopo inamfaa kabisa. Travis alijibu akiwa ameukaza uso, hacheki wala tabasamu. Oh, sijui umefanya nini hapa kwenye shati lako, naona kama hakuna aliyekuangalia tu wakati ukiwa unatoka. Alimshika kola la shati akiwa anaweka weka vizuri huku akiwa anageuka geuka nyuma kumtazama Beatrice ambaye hakuwatizama. Macho yake yalikuwa dirishani yakitizama kinachoendelea nje barabarani, na muda huo gari likasimama nje ya duka moja kubwa la nguo za kike lililokuwa liko pamoja na supermarket kubwa ya kisasa. Nisubirini hapa, Travis aliongea akiwa anashuka ndani ya gari. Baba T, unaenda wapi sasa? Kuna surprise ambayo umetuandalia nini jamani? Mbona hata hujatuambia? Alimuuliza huku macho akimtazama Beatrice kiuchokozi tu yani. Hapana. Be, nakuomba mara moja. Alimfungulia mlango mwanadada huyo. Abe? Aliitika kwa wasiwasi na kwa aibu kidogo. Anamuomba anampeleka wapi? Georgina alijiuliza kiguna. Tuongozane mara moja. Daddy, nataka chocolate na ya ice cream eh? Ndio Tanya wangu. Nawaletea mle muenjoy, sawa? Alimjibu binti na Beatrice akatoka taratibu na kuongoza na mwanaume huyo kama alivyokuwa ameombwa, huku wasiwasi wake mkubwa ukiwa ni Georgina. Walitembea kwa kuikana umbali, Beatrice akimwogopa Travis na kumwonea aibu kupita kiasi tangu alipotokea usiku wa jana. Walipoingia dukani tu, mwanadada Georgina hakuweza kabisa kukubali kuendelea kukaa ndani ya gari bila kujua kinachoendelea baina yao wawili huko dukani. Nisubirini humu ndani ya gari nakuja, aliwaambia watoto na kutoka, naye akaelekea dukani taratibu kuwafuata mwanadada Beatrice na mumeo wa zamani Travis walipokuwa wameelekea. Akazunguka dukani we na kwenda mpaka upande wa nguo, akashtuka na kujibanza alipomkuta Travis akimchagulia nguo Beatrice gauni zuri la kuvaa. We, unajua macho mbona yalimtoka?
Huo ni mwisho msikilizaji wa sehemu ya 12. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 13 tukiwa tunaendelea kumaliza msimu huu wa kwanza unaoishia sehemu ya 15, tutakuwa na msimu wa pili. Mambo yalikuwaje? Huyu ni Georgina bwana. Hakubali, amesema yeye atamrudisha Travis mikono. Lakini Travis kasha hapa kwamba yeye na Beatrice ni mpaka kifo, yani till death.